Welcome to our podcast, Kenya Football Dialogue, KFD, and I'm the co-host, Ines Makenga, the host here.
Omar Mbaraka.
And today we have Joram with us here. And Joram, introduce yourself.
Kwa majina naitwa Josam Msumba Wakio. Yeah.
Hii Msumba imetoka wapi? Wewe ni Mluya, si ndio?
Msumba. Mluya kijanja.
Mluya kijanja.
Kijanja.
Mzae ndio Mluya.
Yeah.
Eh? Okay. Sasa mso hii journey imeanza lini?
Hii journey imeanza nikiwa mdogo.
Yeah.
Nikiwa mdogo, my big brother anaitwa Andrea Mbele.
Yeah.
Yeye ndio alinipush. Na mwana yake akienda uwanjani, pia mimi najisukuma naenda naye.
Okay.
Tunafanya kwanza kenye tusaidie tukaanza chini, ile kuwa na simu, ile una internet, unaangalia kile ambacho Gen Z, unaangalia kile ambacho unaweza enda kufanya uwanjani, tunaenda tuna practice, tuna apply hivyo hivyo.
Yeah. Gen Z, Gen Z. Na apply.
Tulikuwa tunacheza net.
But just ndo nimjue, it happen jamaa tumekuwa raised area moja. Msi alikuwa hachezi boli. Uliingia kwa boli lini Joseph? Uliingia kwa boli. Mimi nikikuacha ulikuwa uchezi mpira. Uliingia kwa boli lini?
Nikiwa class 8 hapo, nikiwa class 8.
Ukiwa class 8 sasa ndo ka realize mambo ya boli.
Yeah.
Okay.
Ulianza tayari hiyo class 8, ulikuwa tayari ilikuwa ni passion ama ni brother yako alikudrive?
Hapo ni brother yangu alikuwa ananidrive, ananiambia ukiamka asubuhi wenzetu uwanjani.
Na apart from your brother, uko na history familia, maybe mzae, maybe relative wenye wamecheza boli?
Ah, sina.
Na madhe anasemaje kuhusu hii stuff?
Madhe kwa ball, madhe alikuwa yeye ananiambia, wewe ukitoka bora urudi salama.
Yeah. Alikuwa very supportive.
Yeah, hapo ndio alikuwa.
Okay. Sasa hapo class 8 umeanza kucheza boli. Okay. After hapo
Then hapo sasa ndo nilianza kucheza ile mpira hapo ndani mtaa.
mtaa ikakutambua sasa kijana talent iko.
Yeah.
Okay.
Ulikuwa hakuna challenge yote hapo hapo class 8 ya kubalance kwenda uwanjani? Ulikuwa unaenda uwanjani jioni peke yake.
Hapo ilikuwa ni jioni pekee.
So huko kutoka shule ndio unaenda uwanjani. Oh, hiyo ilikuwa afadhali.
Maybe labda vacation ndio tulikuwa tunaenda ile asubuhi.
So after hapo, after maliza class 8 bado uliendelea?
Endelea endelea, tulikuwa tunasoma day school hapo Mwatate Secondary.
Okay.
Oh.
Endelea na.
Okay. Sasa ukaendelea kucheza Mwatate Secondary.
Endelea nayo.
As in huku chukuliwa ukaenda high school because of hii football.
Nilichukuliwa, lakini nilichukuliwa late, ile unamaliza wakati karibia kumaliza form 4.
Okay.
Nataka kwenda form 4 hivi nimalize, ndo coach anaitwa Benedict Wanjala.
Eh? Kocha Wanjala namjua. Ya, huyu ako Mara Sugar saizi.
Yeah.
Yeah. Hiyo time sasa alikuwa Mwatate.
Na hiyo time alikuwa Mwatate. Aliniona kwa Chapa Dimba, Chapa Dimba ndio ilikuwa hapo juu.
Oh.
Yeah, uliko Chapa Dimba. Sasa ukiwa high school.
Chapa Dimba.
Hiyo time ulikuwa how old?
Nilikuwa like 18.
18.
Yeah.
Akakona hapo. Eh?
Hapo ndo akanichukua akanipeleka shule.
Akupeleka shule, shule gani?
And I was boys.
Oh, so ulikuwa form 3. Ukienda huko ukiwa form 3.
So ilikuwa niende form 4.
Aha.
Sasa ikabidi nirudie form 3.
Okay.
Yeah, ikabidi form 3.
Sasa umefika Awasi. Wewe umekuja tu kucheza. Challenge gani kule na ulipata benefits gani huko pia?
Kule kweli challenge haikuwa ile nyingi sana. Juu walikuwa na support ball. Unakuta wana support ball, mnakuwa time yenu ya uwanjani, then time of classes pia mnapewa. Sababu so kuna vile wana balance.
Lakini mnakuwaga mko prioritize hao si ni wa boli. Msikuwa mnaishi poa sana.
Kifood ndio sikipo, sikuwa sipo sana.
Si poa sana. Unajua sasa shule za kule. Eh?
Lakini kama time ya mpira mnapewa balls, mnapewa viatu, nguo, hizo mnapewa. Facility.
Wamefacilitate vitu zote za football.
Yeah, hapo kila kitu kwa tunapewa.
Okay. So umeenda hapo kwa form 3. Uliingia first squad ukiwa form 3.
Ah, sikuwezi.
Hukuweza. Hapo ulikuwa na kina nani?
Nilikuwa na ile anaitwa Eric.
Okay.
Sasa hivi anacheza Nairobi hapo Div 2.
Okay.
Anaitwa Eric. Na mwingine anaitwa Rico.
Okay.
Hapo Nairobi pia hapo Div 2. Hapo.
Okay.
Yeah.
So Ukiwa form 3 walikuwa form 4. Lakini sasa hukuingia kwa squad ya team.
Na sikuweza kuingia.
Ulikuwa third squad ama second squad?
Nilikuwa third under 16, yani under 16.
Oh. Okay. So developing. Oh.
Na niko form 3 hapo unakuta yenye ilikuwa yani board, unakuta yani mimi ni mdogo yani, unakuta mwili mdogo, miaka na kabidi kaa kule chini.
Eh, ukakaa huko chini. Hawajakupa chance kwa ukaonyesha what you got.
Chance nilipewa kwa friendly.
Mhm.
Yeah. Nilipewa kwa friendly nikaperform. Niliscore goal.
Aha.
Oh.
Niliscore goal hapo 18. Kwa hiyo huyo hapa anaweza huyo. Nikapandishwa sasa hapo.
So, twende pole pole. Hao sio wacha kutambua.
Yeah.
Wali nini iliwa inspire mpaka ukapewa hiyo chance ya kucheza hiyo Premier?
Yenye inspire ile unakuta huyu coach alikuwa Mwatate.
Eh.
Aliponipeleka kule, aliponipeleka.
Benedict. Eh. Eh.
So unakuta yeye anajulikana pia.
Eh.
Alafu sasa baadaye Mwatate labda ikienda break anakuja huku. So kuna vile anatupush.
Eh. Oh, anakuja sasa
Yeah,
Vijana
kijana mpeni chance.
mpeni chance dakika fulani hivi.
Eh.
Yeah.
So kuna siku sasa ukapewa chance siku ya friend.
Yeah.
Eh? Kwa hiyo sasa nataka kujaribu huyu jamaa kwa aje. Hiyo experience ilikuwa aje? Juu sasa ni hii time unafaa kujishow. Ndio hii chance umepewa sasa, jishow kwa first team.
Yeah.
Mimi nilichukulia tu simple.
Okay?
Nilichukulia tu simple kawaida. Cha niingie nicheze.
Ulikuwa dakika ngapi?
Niko kama dakika 70 hivi. 20 hapo nikaperform. Nikawekwa hapo hivi. Nikaperform. Baadaye nikaambiwa, kumbe unaweza bana. Hata kumbe unaweza bana hata kama una mwili mdogo.
Na ukapiga bao. Eh? Hapo kwa unacheza namba ngapi?
Nilikuwa nacheza offensive 7.
Okay.
Unacheza mwenzako 11.
Umekuwa dakika 70 tayari ushapiga bao.
Kapiga bao.
Mhm.
Kwa friendly na timu zako tu wewe.
Okay. So from hapo kawin ile trust ya coach.
Yeah.
Uh-huh. So wakakutrust wakakuweka kwa first squad sasa. Hapo kwa form 3.
Niko form 3 sasa ndio nikawekwa kwa first 18 ile.
Okay. So by the time unafika form 4 uko kwa squad.
First 11 direct.
Wow, that's good, that's good, that's good. Na kwa timu mlikuwa mnafika ligi, mlikuwa mnafika wapi?
Sasa tulikuwa tunafika regionals hapo.
Regional yetu. Pale kuna timu kali kali. Si mko na kina St. Anthony huko. Kuna Kisumu Day, eh.
Pale kuna Kisumu Day, kuna Kisumu Day, Kisumu Boys.
Uko
Juu Kisumu Day wana pale kuna home of talent. Eh. Ushacheza nao wase?
Tumecheza nao. Tumecheza nao pale.
Okay, experience ilikuwaje?
Kwa hali. Nilikuwa unajua wenyewe wanasupport ile pro vizuri yani, tuseme food nini kila kitu.
Kwa football. Eh. Nyinyi mnapewa buti, mnapewa boli lakini mkuli poa.
Hapo kwa chakula.
Eh?
Kwa chakula ndio ilikuwa uji.
Asubuhi mnapiga nini? Piga uji asubuhi.
Tena basi.
Aya, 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 no.
Hapo sasa ndio ilikuwa navumilia tu.
Eh.
Mhm.
Lunch mnapiga nini?
Lunch ni ugali na sukuma.
Aya. Hakuna special diet kwa players. Mna represent shule.
Hapo ndio ulikuwa natuangusha.
Eh. Lakini na ukitoka okay, ulikuwa hujazoea kuna uji home. Juu sasa hiyo culture sana haiko Coast.
Yeah.
Lakini Nyanza most shule mob wanapiga uji asubuhi.
Asubuhi.
Eh. So ilibidi ukaadapt.
Ilibidi unaadapt, unakunywa uji. Fikia saa 4 hapo, we tumbo yani unasikia ni iko empty.
Iko empty. Na jioni na lazima upige tizi.
Inakuwa na jioni lazima upige tizi.
Eh.
Okay.
So kwa hiyo ndio huyu umeenda shule. Unajua venye ulienda shule si vile ulirudi mtaani sasa.
Yeah.
Sasa umerudi mtaani sasa, game yako ilikuwa imeimprove ama shule ilikusaidia aje kwa career yako ya football? Kuna kitu ili increase ama kuna kitu ulilearn?
Ili increase kubwa sana.
Okay.
Mhm.
Part kubwa sana. Juu wakati nakuja home, hata unakuta tu mtu anakwambia tu bro, ile shule mahali umeenda imekupandisha juu.
Mhm. Mhm.
Okay. Watu wali notice tu umechange.
Unacheza game different. Coach yani hata mashabiki pia wanakuambia bro, hii ile game ilikuwa unacheza ilikuwa matatu.
Okay.
Ilikuwa different sana.
Okay. So Jule, nini unaona ilifanya uka improve kule?
Unakuta coach yani venye anakuinspire ucheze game, anakuambia fanya hivi, fanya hivi. Zile unajua tukiwa shule za coach unapata nyingi, coach ni mwalimu.
Mm.
Okay.
Za Western unapata coach ni coach direct ana department yake ya coach.
Ya coach.
Yeah, hapo sasa.
Shule inamlipa sare
Inamlipa kando coach.
Okay.
So unapata kama player lazima ukae juu yani.
Wewe upande juu, upande juu. Okay. Sasa wewe ndio huyu umetoka high school. Uliangukia timu gani ya kahawa?
Alipotoka high school, coach Benedict Wanjala. Anambia, "Ah, shamaliza shule?" Nikamwambia ndio. Ananiambia njoo tufanye zoezi, si ile uingie kwenye timu. Njoo tufanye zoezi, the more unafanya zoezi ndio unaweza ingia kwa timu.
Sure.
So
So Benedict sasa hapo alikuwa timu gani?
alikuwa bado Mwatate, alikuwa bado Mwatate.
Okay. Okay. So Mwatate alikuwa ligi gani by hiyo time unakaa?
Alikuwa NSL.
So ulitoka shule hadi NSL direct, buda.
Hapo ilikuwa lucky sana.
Ulikuwa lucky. Hiyo time sasa ni Benedict Wanjala ndo kama head coach.
Ndio kama yeye alikuwa mdogo coach, kulikuwa na coach Bob.
Coach Bobby.
Coach Bobby alikuwa ndo alikuwa kama head sasa hapo.
Yule Mganda. Okay. Umetoka shule ndo huyo Mwatate United.
Lakini
Unakutana na, unajua sasa wao sio wanacheza professional league.
hata tunaenda kuapproach mwenyewe unaingia tu na uoga, tunasema
Sasa sasa zimechange, zile zilizokuwa napiga shule na hapa ni different.
different. Kila kitu unaona pia hizi zimechange uwanja, ukienda uwanja hizi zimechange. So lazima ilikuwa ni uzuri, ilikuwa ni ile train, ilikuwa na train, si ati ile naenda kuingia kwa kikosi ama kwa first team.
Oh, ulikuwa unataka tu kutrain na wao.
Kutrain yani adapt pole pole.
Okay. So you take how long? Day one tuko kwanza before day one umeanza kutrain nao sasa. Experience yako ilikuwaje?
Ilikuwa ngumu. Japo unakuta yani sana sana uko nakaa nje, yani unakuta umekaa nje. Day one umekaa nje, day two unakuta umekaa nje.
Wewe nje training watu wanacheza ile 11 aside, wewe uko hapo bench tu.
Huko nje. Wewe unapatikana tu ile part passing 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 kidogo nje, passing wewe kaa nje. Hivyo hivyo tu.
Sasa wachezeshe ile kikosi iko kwa.
Wa concentrate na pale.
Okay. Ilikuwa na kukata aje kama mchezaji?
Sababu ndio ilikuwa inanikata sana kama unaweza kuta sija train labda huku home, nimeenda pale pia pale sija train, so unaweza kuta kuna vile unashuka. Ndio nikienda pale unakuta niko uko nje.
Okay.
So nikirudi home unaweza kuta nimeenda hivi labda nimerudi nimechoka nini nimetulia.
Sasa na hizo challenges zote za kuwekwa bench nini na nini, ni nini ilikuinspire ukaendelea kukaa hapo? Nini ilikufanya ukaendelea kuwa tu na hiyo roho tu ndio uendelee?
Coach, ni huyo coach Benedict ananiambia, wewe usikufe morale, wewe kaa tu. Wewe kaa tu, mimi najua.
Time yako itafika.
Time yako itafika, wewe kujaga. The more unaendelea kuja, the more kuna player labda ako absent, ingia hapo. Cheza.
Ukiingia una prove.
Mwingine kuna injury, ingia hapo.
Eh?
So ndo unapata ile, unapata kama 10 minutes nenda mwisho mwisho.
Eh.
Ingia hapo ucheze kidogo. Hivyo hivyo tu ndo nikadapt.
Ukiingia unapiga bao. Okay. So ulikuja kupata chance lini?
Nilikaa karibia ile season yao, season nzima yani.
Unaendaga tu kae bench
Unaenda ukae bench.
na timu za mtaani anajua uko Mwatate.
Wanajua Mwatate huyu, Mwatate.
Eh. Lakini sasa wewe ukienda training unakula bench. Safi, unatulia tu.
Unatulia tu hapo.
Eh? Okay, so waliweza kukutrust lini?
Ilikuwa 2021.
Okay.
2021 hapo. Ile season, sasa hiyo season ilikuisha sasa. Ya 21 wakati ndio kwanza sasa. Ile sasa mnaenda kama trials nini. Unaweza kuta mimi nilikuwa sha adapt nini mambo ya coach yenye anataka, yenye kitu anataka apply nini hapo sasa.
Philosophy yake ya. So ukaitwa trials.
Nikapata
Pia ukaenda trials.
nikapata hiyo chances. Kuingia Mwatate.
Okay. Hiyo ni 2021. Under coach
Under coach ilikuwa coach Wanjala, Bobby alikuwa ametoka kiasi.
kulikuwa na coach Wanjala.
Ilikuwa ni Bobby, Wanjala ndo alikuwa ashatoka.
Oh, ulikuwa sana coach Bobby. Okay.
Wanjala.
Sasa hii ni genuine coach Bobby amekuchagua.
Yeah, yeye alishaniona previous. Nikakuta
Eh, hiyo time unakuja zoezi nini? Experience yako ilikuwa aje hapo? Sasa hii umekuja Mwatate United, si tunakuja kukaa bench. Tunakuja kukaa bench, unakuja kucheza, umekuja kama player, umekuja kama package ya player sasa. Yeah. Alafu ulikuwa mdogo ndio umetoka fresh from high school. Okay. Experience yako ilikuwa aje?
Hapo pia mimi nilichukulia simple juu kama ile previous nilicheza nao, so kuna ile unaelewa ni kenye wanataka. So nilichukulia tu simple nikaadapt nao.
Lakini si ati nilienda nikaanza first 11 direct. Juu kuna maplayer ambao wengine wa Premier, wengine wa NSL bado walikuja trials hapo na mimi nimetoka shule, unapata. So inakuwa ile hali.
Okay.
Hata ile kocha kuona, ah, wewe umetoka shule. Sawa. Inakuwa ngumu. Afadhali achezeshe yule ambaye anajua huyu amecheza NSL ama amecheza KPL. Anaweza cheza fit ambaye anaweza mpeleka mbele.
Okay, na hapo mko mna train wase, okay, hapo Mwatate United kulikuwa kuna player wenye wamecheza timu za majuu, KPL, wenye wamekuwa na experience NSL, kuna kile walikuwa na kunacha. Kulikuwa na role models hapo.
Walikuwa unajua ukiwa uwanjani hata ukiwa nje, nilikuwa nikiwa nje yani. Nikiangalia tu kuna player anaitwa Waro.
Wow.
Nilikuwa nikimwangalia tu anacheza offensive. Nilikuwa nikiweza nikimwangalia tu anacheza.
Sure. Tulikuwa tuko na watu hapa. Hata atasikia hii interview itabidi amekuja. Unaona kuna role model ilikuwa na inspire kijana. Eh? So Waro ulikuwa unapenda, ulikuwa unamwangalia Waro unatamani kucheza kae.
Kuna speed, dribble, yani nilikuwa napenda vile anacheza.
Yeah. Okay.
The more nakaa nje yani nikiangalia natamani kucheza kama huyo.
Wow. Wow,
Na nilikuwa nikipewa chance hata kwa zoezi na improve. Hivyo hivyo pole pole na improve.
wow. Kwa hivyo msee alikuinspire na hata wewe. Okay.
Na maplayer pia wengi tulikuwa wanakuja dogo, uko fit, uko fit unaweza.
Unaweza.
Wewe kuja tu zoezi.
Okay.
Haukuwa kuna ile excitement fulani, umetoka high school, bado wewe ni mdogo, umeenda timu kubwa, ile excitement ulikuwa nayo, watu wanakuambia unacheza fiti. Haikufanya haukuwa na pride maybe, ukajiona wewe sasa umekuwa star. Haukuwa na hiyo pride.
Sikuwa nayo juu ile venye nilikuwa nacheza nao walikuwa wananiambia ni bro, usikuwe na ile pride sana tu wewe unacheza timu ya juu. Yaani wewe chukulia mtu kila simple yani. Chukulia kila mtu simple.
Okay. So discipline.
Kwa tu discipline simple yani. Hata nilikuwa nikirudi mtaa, nacheza na maboy tu wa mtaa, tunaelewana nini.
Yaani sisi tulifika Mwatate ukasawasi wa mtaani.
Sikuwepo.
Okay.
Mtaa pia nacheza.
So take us through hapo Mwatate umekuja sasa. Kocha ashakutrust. So na coach tayari anajua kuna first 11 yake. Ulianzia wapi? Ulianzia first 18 ama ulikuwa terrace?
Game ya kwanza nilianza Terrace. Nilianza Terrace. So ile the more tunakuja kama wiki ya kwanza nilianza Terrace, ile wiki ya pili kwa zoezi, kuja dogo anafunga.
Eh?
Anafunga tena. Walipoona sana score, akaniweka kwa 18.
Okay.
Aliponiweka kwa 18 kidogo nikapewa, ilikuwa game ya Fortune, kwa tunacheza na Fortune.
Okay.
Nikapewa 20 minutes, ilikuwa 15 minutes hapo.
Eh.
Ingia cheza hii. Nikacheza 15 minutes kaisha. Otherwise tulilose 1-0 lakini nilicheza poa yani ile nilisikia tu raha yani nimeapproach game
Lakini ulicheza poa. Sasa ndio ilikuwa time yako, game yako ya kwanza NSL ilikuwa ni against Fortune.
ya kwanza NSL Fortune
Na Fortune unajua hiyo time ya Manchester United na Fortune ilikuwa derby.
ngumu sana.
Eh?
Yeah.
Yaani
Alafu ilikuwa home ama away?
ilikuwa home hapo hivi, da
Derby. Na hiyo ndio game yako ya kwanza show up.
ya kwanza.
Coach amekwambia sasa ndio hii prove.
Hii hapa Coach Bobby, hii hapa kijana njoo. Simama, ndio unaingia. Na mimi sikuwa naamini kama anaingia. Nilikuwa tuko first team.
Eh. Eh.
Niliingia tu hapo. Haikuwa rahisi lakini nilichukulia tu simple ile unakuta acha niingie nicheze. Si nimepewa ndio.
Imekuwa chance.
Acha niingie nicheze. Na nilicheza fit sana.
Sasa ni prove. Okay.
Ingawaje tulilose lakini
Kuna kitu uligain.
na ile kitu ambayo ilikuwa ngoja next game ndio shangaa next game nikascore. Sasa unaona?
Oh.
Tena nikasema kumbe kitu inaweza ingiana.
Okay. So hiyo 15 minutes uliingizwa game ndio ilikupa chance ya kucheza another game.
Another game.
So next game ilikuwa against team gani?
Next game tulienda away.
Okay.
Yeah, tulienda away. Next game tulikuwa ni Gusii home.
Okay.
Yeah, ilikuwa ni Gusii home pia.
Sasa hiyo ulicheza 90.
Hiyo sasa nilianzishwa first 11.
Eh.
Nilianzishwa first 11. First half nikascore one goal.
Wow.
So unakuta coach pia anakutrust sana.
Hali ikaingia.
Hapo sasa. Nikaendelea kuiapproach hivyo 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 hivyo. NSL ikaniingia sasa.
Kwa filosofia ya coach. Okay.
Kila kitu.
Sasa una feel coach within coach Wanjala na coach Bobby, nani alikupa hiyo platform?
Tuseme platform ya mpira,
Nani alicheza part kubwa sana kwa wewe kucheza NSL?
Talent yako.
tuseme ni Ben Wanjala.
Okay.
Juu yeye kama angenitoa Mwatate. Juu Mwatate unajua pale ulikuwa unakuwa na concentrate na kusoma.
Okay.
Ushapata. Sasa kama yeye angenitoa Mwatate, ningekuwa down sana, down.
Okay. Alikutambua from the scratch.
Alituangusha Chapa Dimba yeye.
Okay.
Kumekuwa na challenges. Mimi vile najua Moshi United, kuna time fulani kumekuwa na hizo shida za finance.
Yeah.
Na wewe ulikuwa bado ni mtoto mdogo, niko sure hakukuwa na hustle yote ulikuwa unafanya.
Yeah, kweli.
Ulikuwa una survive aje?
Mother ndio alikuwa ana survive.
Alikuwa anakusupport.
Yeah. Alikuwa ana support sana, nimetoka tizi nimechoka. Chakula hiki hapa. Kula. Ndio nimetulia.
Najua itajipa.
Tajiko mother amesukuma sana.
Anakusupport sana.
Yeah.
Shout out bana kwa mama Josam.
Yeah.
Najua ni wazazi sana, rare sana wazazi kusupport vijana talent yao.
Yeah, kweli.
Okay. So hapo Mwatate umeanza kupiga mabao. NSL imekuingia. Ambition yako ilikuwa gani?
Niko sasa nilikuwa nikicheza KPL ambayo ilikuwa ni Bandari.
Okay.
Yeah.
Bandari ni timu ulikuwa unaona unasema hii timu lazima nitachezea.
Juu the moment kuna siku tulikuwa tunacheza nao friendlies, angalia tu play style yao. Yaani napenda ile
Okay. Ulikuwa unapenda philosophy ya Bandari.
Yeah.
Okay. Na Bandari player gani hapo alikuwa anakuinspire?
Bandari. Bandari iko ni Kinyanjui. Akiwa Bandari, sasa ako KCB, iko Kinyanjui.
Kinyanjui akiwa Bandari sasa yuko KCB. Okay.
Juu ya alikuwa ni good dribbler.
Good dribble. Unajua Kinyanjui ana body kama wewe mse.
Alafu huwa napenda body slim but dribbler.
Eh. Dribbler.
Hapo ndo kuna inspire.
Okay, so after hapo Mwatate, hizo vitu zote zenye zili happen next. Sasa uko wapi? Sasa unachezea timu gani?
Sasa nilipotoka Mwatate, kwanza nilikuwa coach Mark alikuwa kama trainer Mwatate.
I remember kuna time kulikuwa, sorry, kulikuwa kuna challenges za Mwatate na River Patriot. Hiyo frustration uliichukuliaje? Juu sasa wewe umetoka high school ukakuja direct Mwatate United.
Juu hapo.
Yaani timu ulijua na Mwatate United ukakuja direct NSL. Hiyo frustration ilikuwaje?
Hapo na
Hii tunatoka kuongelea kuhusu management, tunaongelea player, wewe kama player. Hiyo situation ili happen na wewe home ground ni huku, alafu isha happen. Kumekuwa na fracas, ushaona. Kwanza ulichukuliaje hiyo situation?
Nilichukulia tu ilikuwa yani tuseme ilikuwa kwangu ngumu. Juu yani ile umetoka shuleni, umekuja timu ya NSL, alafu unasikia hivyo hivyo hivyo, uko home umetulia.
Uko home. Okay.
Na kidogo ulikuwa unapata kitu. Kuna wakati Mwatate ulikuwa na kitu. Unanunua vitu kidogo kidogo.
Okay.
Sasa hiyo wakati unakuta tena uko home umetulia.
So from hapo
Sasa from hapo ndo coach Mark trainer akanipigia simu akaniambia, yeah, akanipigia simu akaniambia, "Ndugu wangu umepata timu?"
kwa serikali. Okay.
Akaniambia sijapata timu, labda niende kasake trials timu yoyote.
And by the way, you have noticed something, sorry. Wale maguest tumeo starting from Brian Odhiambo, Coach Mark, serikali. Huyu jamaa lazima tumwite hapa. So ita coach serikali.
Yeah.
Eh? Josam coach serikali, huyu msee lazima tutamuita hapa. Tutamuita hapa msee na tupige story kwenye ameinspire vijana.
Yeah.
Okay, sasa coach serikali amekuita hapo kwa home, usha give up, umetulia. Ehe.
Akanipigia simu, pata timu? Akaniambia sijapata, labda nitafute trial tu, nitafute nijaribu yani. Akaniambia, "Ah, kuna timu mimi naenda, huyo coach sasa anaenda, ambaye ilikuwa ni Silibwet Lions."
Silibwet Lions.
Silibwet Lions. Labda naenda sasa, twende tukajaribu juu kwanza kama head coach. Nikafika naye pale sasa.
Okay.
Challenge nini zilikuwa zile zile kama
Sasa umefika au si umenegotiate nao kuhusu do na nini? Juu sasa serikali pia unajua ni employee.
ni kweli.
Eh.
Nilipofika ndo nilinegotiate na
Kwa kutana na TM ama mwenye timu.
TM. Mwenye timu, yeye ndo TM tena ndio mwenye timu, yani kama alikuwa anaona yeye ndo kila kitu.
Ndio kila kitu. So ukakutana naye kwa boardroom. Okay.
Akaniambia hiki na hiki hatuna, sio tunaweza kusupport hiki na hiki, juu ni upcoming player hivi na hivi, si unajua talent ile unataka ni kucheza. Sasa unapata
Ambition yako ilikuwa haya. Okay.
sasa sawa, acha nicheze.
Okay.
Challenge zile zile, food, pesa.
Okay. Hamkuwa mpewi chochote hapo.
Pale Pale kwanza ilikuwa hata shilingi.
Hakuna kitu inatoka.
Kwa ni food.
Na mlikuwa mnaishi wapi?
Kwa tunaishi kwa tuseme kama rentals hivi.
Okay.
Rentals kama room tatu. Alafu room kubwa, Club house.
Oh, club ilikuwa kama club house, eh? Okay.
Hapo room zenyewe ni kubwa, tunakaa kama hapa mtu sita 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 hivi.
Umerudi tena NSL. Sasa unataka ambition yako ni kwenda Bandari. Umepata platform. Mungu kama amekupa chance nyingine sasa jiprove.
Yeah.
So what happened? Ndio huyu tena umerudi hapo despite that challenge, huko mgeni sana hizo challenge, most part of it ulipitia Mwatate.
Ilipitia Mwatate.
Yeah. So how was it there?
Pale nawe ilikuwa ngumu pale hata kushinda Mwatate.
Pale ilikuwa ngumu.
Ilikuwa ngumu.
Alafu ilikuwa away tena, ilikuwa mbali na home.
Pale ilikuwa away. Mahali huwezi hata kupata hata shilingi ile ama upate ile upitie home, alikuwa anapenda kupitia home kule. Pale ni wewe labda upige simu, kama hakuna hakuna.
Una survive.
Una survive hivyo hivyo. Chakula kama cha pale ndio iko hapo hivi.
Na management wako wanawapa hope gani?
Pale tuseme huyo TA mama ndio huyo manager. Alikuwa anatuambia tu chezeni ball. Hiyo ni kitu alikuwa anatuambia chezeni ball.
Yeah.
Kama utapata platform ya kwenda hivyo ya wewe chezeni ball. Hiyo ndio alikuwa anatuambia.
Okay. Alikuwa hapa ile lakini mlikuwa na basi.
Basi ilikuwa. Kama kutravel kwa tuna travel kwa kila game.
Challenges ilikuwa sasa ni pesa kwa mkono.
Pesa kwa mkono. Sasa unakuta ilikuwa hard. Lunch unakula so 150. Na mnaenda game sasa.
Na mnaenda game. Sasa game approach ilikuwa gaje? Sababu kama mnacheza away.
Kuna approach juu coach Mark alikuwa anatupush fiti sana, anatupush sana, anatuambia hii itapita, hii itapita, alikuwa anatupush, hii itapita, anatuambia cheze ball, hii itapita. Yeah, alikuwa anatupush sana.
So kwa anaweka morali.
Anatuweka morale sana.
Uliongelelea issue ya kuna challenge ulikuwa umeongelelea ya chakula ukiwa huko Silibwet,
Yeah.
Yes, ilikuwa fulani.
Yeah.
ukiwa kwa hiyo timu nyingine hapo Mwatate pia nasema hiyo issue ya chakula, hadi ukiwa huko Awas nasema issue ya chakula ilikuwa inawasumbua. Ni nini unaweza taka ifanywe kuhusu hiyo challenge?
Eh, buda chakula mlule mse.
Chakula ni muhimu kwa player ndio apate nguvu ya kuingia kwa uwanja.
Kenye naweza taka watu timu nyingi zifanye yani, ama shule, labda hapo kwa chakula wa improve tu hapo tu, juu chakula nayo inampa player nguvu yani. Tuseme kwa tu chakula kwa mashule ya hapo tuna team pia venye zina approach wakati watu wana approach game pia wakawa na feel fit yani ya kipesa, ya chakula yani hivyo tu.
So welfare in general.
Welfare yani fit yani.
Okay. So after hapa Silibwet sasa imekuwa noma, imebidi urudi home.
Ilibidi nirudi home.
Okay. So umerudi mtaani tena place ulikuwa. Yeah? Na ulikuwa uende Silibwet utumie kama stepping stone ufike Bandari. So umefika home.
Kweli.
Watu wanakupokeaje? Juu unajua ukiwa Silibwet, what's happening with football, ukiattend match msee akiwa mtaani yeye ajui ile challenges unapitia. Provided umepiga jezi umeingia ground, unajua huyu msee ako sawa.
Kweli. Hapo sawa.
Ako sawa. So umerudi home. Ulikuwa una explain aje msee ile timu ilikuwa na challenges umekuja huko?
Sikuweza kuexplain ya juu wengi walikuwa wajui nimetoka.
Hapo wajua umetoka.
So wengi walikuwa wajui nimetoka.
Hata management walijua unatoka ama ulirudi ulitoka?
Hawakujua.
Okay.
Niliporudi mtaa, umetoka Silibwet? Ndio nimetoka. Ndio. Wewe uko Silibwet ni ya.
Tarudi imekuja short break.
Ilikuwa December niko short break. Wanaelewa tu yani.
Madhe alikucheki.
Venye niko hivyo hivyo madhe kanikaribisha. Ya akaelewa tu nilipomueleza nini life ya huko. Unajua pia lazima umueleze yani life venye ilikuwa nini.
Okay.
Ya.
Venye nimesema mara ya kwanza, it's rare sana kupata parents ana support talent. Tuseme kama mamako amekuwa so supportive, eh?
Yeah.
You find it hard, anakuja anakupa moyo ta. So ulifeel umemdiscourage aje? Juu sasa amekupa hiyo platform. Ulifeel umemdiscourage aje?
Mwenye nilifeel yani niko chini yani tuseme yani ndio unarudi home yani ile kitu yenye ulikuwa unaenda yenye unataka hujapata.
Nimekataa.
Lakini yani nikasukuma tu hivyo nikasema Sawa, ilikataa huko lakini nimerudi home.
Acha nijaribu.
Acha nitulie tu. Popote pa kufunguka nitatafuta.
Okay. So after hapo,
Kidogo nikaona Div 2 hapa nyumbani.
okay.
Div 2 hapa nyumbani Kamtonga, ilikuwa Kamtonga FC huku.
Kamtonga FC, yeah, I know it, eh?
Yeah. Kaniambia, ah, umetoka huko, sikuje huku kwetu second leg ikifika tuchezee second leg ikiisha.
Na huyo coach serikali bado alikuwa Silibot. By the time unatoka.
Nilimwacha. Mimi nilitoka nikamwacha. So yeye kama alikuja akatoka baadaye.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay. So kaamua kuingia Kamtonga.
Akaingia Kamtonga.
Okay. Kamtonga ukapiga season ngapi huko?
Hiyo ilikuwa second leg yao.
Na ulikuwa unalipa ama challenge zile zile tu?
Kamtonga hakuwa ni
Oh, lipi?
food wanakupa, yaani challenge zile zile, tuseme ni football cheze
Umekuja frustrated. Football Kenya, football yetu ya Kenya iko very hard, eh?
wanakuja
Yeah,
Usi msee ni msee mdogo amepitia hizo challenge zote. So let's hope sasa kuna new federation hasa at least wataleta hawa sasa corporate on board.
zote.
Waanze kusaidia from NSL. Tumecheza NSL two teams, lakini still you have been struggling.
yeah. Yeah.
Yeah. So let's hope hii management poa imeingia italeta endorsement na corporate, at least watu watapata funds from grassroots. Okay, so umeenda Kamtonga bado challenge ni ile ile.
Challenge kukutana nazo bado nazi approach pale nikaweka kwa akili yangu niachie mpira ama
Okay. Yeah, frustration imekuwa more bado utakuachana na hii stuff.
juzi the more na step the more nakutana nazo, the more na step the more nakutana nazo zile zile.
Zile zile.
Yeah.
Zile zile, the same same thing. Okay. So after Kamtonga ulipiga season ngapi hapo?
Hata hiyo second leg sikimaliza.
Hukumaliza.
Ilibidi nilitoka tu.
How old are you, Josam? How old are you?
Nao niko 23.
23. 23 na umepitia hizo challenge zote za football.
Yeah.
Eh? Lakini ambition yako baada ya kwenda Bandari bado iko pale pale.
Bado ipo.
Okay.
Yaani napenda.
So ulipotoka Kamtonga ukarudi home tena.
Nilipotoka Kamtonga niliporudi home nikasema tena acha ni approach tena timu nyingine ya Div 2.
Ni wewe uko unawafuata hao sasa ama walikuwa wanakuapproach?
Kamtonga walinifuata.
Okay.
Juu nilikuwa nimerudi home, wanaona leo huyo hapo amerudi home. Sijaribu kumchukua. Ndio nikaingia Kamtonga.
Okay.
So nilipotoka Kamtonga ndo nikaona sasa ndo nikafuata timu hiyo ya Div 2 sasa nyingine ambaye ni Taita Estate FC.
Okay. Taita Estate, okay. Hiyo ilikuwa na afadhali kidogo.
Hapo nilikuwa na fadhali wanakupea job.
Nini kuinspire mpaka ukaenda nini? Taita. Juu I think Taita kuna junior pia anacheza D2. Kuna hiyo Kamtonga, alafu kuna hiyo Sisal.
Yeah.
What is nini ilikuvuta huko Sisal tu Sisal?
Kitu kwanza ni madhangu aliniambia sio kuliko hangaike hangaike hapa, tutafute tu kazi hapa hivi Taita Estate.
Ehe. So ulienda Sisal Estate kwa sababu ya job.
Hiyo ndio mimi nilikuwa nimeendea.
Na sasa ume give up na hii stuff, sasa itabidi mimi nifanye kazi.
Ilibidi.
Eh, juu football yenyewe as itself ni job. So uliamua utafute job nyingine ucheze football kama leisure time. Okay. So how do you manage it?
Inategemea na kazi yenye mtu alipata.
Okay. So kule kuna varieties of jobs.
Kupata kazi fiti, utacheza pia ball fiti sana.
Okay. Okay, so unawaka from asubuhi,
Mimi na usiku,
usiku. Buda, kazi gani usiku?
mchana. Na security.
Eh? Security.
Yeah.
Ah, okay.
Mchana napiga zoezi.
Let me speak to corporate, eh? Or nini management ya FKF saizi wamekuwa on board, eh? So me I would prefer waangalie hii football from grassroots development to professional leagues. Ushaona? Hawa si hapa kwa grassroots wakuwe na conducive environment ya kucheza hii kitu, ndio akikuja wakuwe inspired.
Environment.
So na huyu msee amecheza NSL, lakini ukipitia hizo challenges amepitia, ule kijana ako kule anataka kupanda ligi na kucheza hizo ligi za NSL anakuwa so discouraged.
Yeah.
So waweke hizi ligi at least kwa favorable, walete hawa corporate on board, at least hizi teams kuwe financed. Ushaona? Ndio ako 23 lakini challenges anakwambia amepitia ni mingi sana mzee kwa hii football. So wakati tuna wrap up, tunamalizia. Josam, ambition yako umeniambia ya kucheza KPL bado iko pale pale.
Iko pale pale baadaye.
Una feel kama wewe kutoka NSL mpaka ni Div 2, game yako imeshuka ama iko pale pale?
Yeah, Kuna wakati ilishuka, lakini the more naendelea kucheza Div 2 unaona kama inapanda.
Inapanda mission yako na bado unapiga mabao huko.
Inarudi kule kule. Bado napiga tena vizuri sana.
Okay.
Yeah. Sasa hivi tumecheza game, I don't know, kama sita na sita. Kuna 2 goals na 1 assist hapo.
Wow. Hiyo ni kitu.
Naendelea kusukuma yani kama naendelea kupanda.
Na mko namba ngapi kwa ligi?
Tuko namba 2.
Namba 2. Okay.
Haya, before tumalize, unabalansaje relationship na football?
Na relationship sahi sina, kusema ukweli.
Josam, uko na dem?
Sahi sina. Yeah.
Na ulikuwa nayo?
But nilikuwa nayo. Yeah, nayo.
Nini kufanya ukamwacha, ni football ama ni vitu zingine?
Ah, ni vitu vingine. Football mimi ilikuwa nifanye nimwache. Yeah.
Tumekuwa na guest hapa tu.
Juu kuna demu uko na balance.
Okay, so tumekuwa na guest hapa tukamuuliza the same question. You as a footballer, do you see you have to marry mapema? Juu footballers wasema most wale hujitetea wanasema mimi naoa mapema ndio ili nipate ile ya peace of mind.
Na focus.
Yeah.
Kabisa na focus, ni wewe umeconcentrate na manzi moja. Na kuna mwingine anasema mimi nikiwa saa hizi hiyo commitment responsibility. Sona kama wenye umepitia challenge, Mwatate same challenge, umepitia Silibwet, umepitia Kantonga.
Yeah.
Hapo ungekuwa na family ungekuwa umeachwa.
Kweli.
So wewe tueleze
Tuseme kwa nini?
from your perspective, unaona is it good to have you as a player to marry early?
Ni kwangu no.
No.
Wow.
Mbona?
Juu tuseme kama una hela unaweza. Juu lazima financial, lazima ubalance huku tena na huku.
So twende nyuma twende mbele, lazima pesa zikue.
Ishapata. Lazima pesa ziwe.
Okay, that's the point.
Lakini kama unajua tu hivi hauwezi.
Achana naye.
Achana nayo. Juu lazima utaanguka, lazima utarudi chini.
Achana naye. Okay.
Lazima.
It's been nice having you. So guys, tunamalizia hapo. It's good to have Josam, umesikia challenges amepitia, benefits amepata pia na ambition, bado ni kijana mdogo anataka kuaim high. So please subscribe. I've been your host Omar with my host.
Yeah. Co-host Makenga. Like and share.
See you in the next.